Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mtoro TV. Kipindi ni Iftar na Mtoro TV kama kawaida, na kwa siku ya leo basi tukiwa tunaelekea katika kituo cha watoto yatima ambacho kinaitwa Umra Orphanage Center. Leo itakuwa ni ya kitofauti sana, tofauti na vile ambavyo umeweza kuzoea siku zote tunakuwa barabarani katika traffic jam kuweza kuhakikisha yule ambaye msafiri anaelekea nyumbani anapata iftari ya tende pamoja na maji. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuftari na watoto yatima, na kama tunavyoambiwa mara zote tuwapende mayatima, tusiwasahau na wala tusiwafanyie jambo lolote ambalo litakaweza kuwafanya wawe na huzuni. Kwa hiyo tutakwenda kuftari nao kwa siku ya leo, Mtoro Iftari. Tutakwenda pale kwa pamoja kuweza kuhakikisha tunapata iftari hii ya maji pamoja na tende pamoja na watoto wetu yatima wa kituo cha Umra Orphanage Center. Mumba binti Faraji ndio ambaye niko hapa kuweza kuhakikisha na kuletea kila jambo ambalo linaloendelea hapa, lakini kwa upande wa kamera Jafari Chings yuko na usaidizi wa Zuberi Kisule. Endelea kuwa na sisi Mtoro TV mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Iftar na Mtoro TV. Twende kwa pamoja. Mtazamaji wa Mtoro TV, hayo ndiyo maandalizi ambayo unaona hapo. Tumeanza kuweka iftari ya maji hiyo, lakini pia ikifuatiwa na tende, tukitoka hapa Mtoro TV na kuelekea pale katika kituo cha watoto yatima cha Umra Orphanage Center ambapo kipo hapo mtaa wa Kisumu Magomeni hii hii. Kwa hiyo fuatilia Mtoro TV ili basi uweze kujua yale ambayo tutakayokuwa tunayofanya kule, licha ya kuachia iftar, lakini pia tutaweza kuyapata mambo mbalimbali kutoka kwa kiongozi wa kituo hicho cha Umra Orphanage Center. Vijana wa Mtoro TV kama unavyoona wakiwa wanafanya maandalizi ya kuweza kuweka vitu hivi tayari kwa kwenda kufanyiwa iftar.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia kwa siku ya leo iftari na Mtoro TV tumeweza kufika katika kituo hiki cha watoto yatima ambacho kinaitwa Umra Orphanage Center. Kipo mtaa huu wa Kisuma, ni Magomeni, mtaa wa Kisuma. Kwa hiyo ndio tuko hapa kwa siku hii ya leo, tumekuja kuftari na watoto yatima, na mara zote unaweza ukaona, unaweza ukatukuta kwamba tuko barabarani, lakini kwa siku ya leo hii iftari na Mtoro TV iko tofauti kidogo. Tumeweza kuja kushiriki iftari na watoto hawa yatima ili na wenyewe wajisikie kwamba wana watu ambao wanaowapenda, wana watu ambao wanaowafikiria katika hii dunia ambayo wao wanajiona wako wapweke, lakini ili kuwaondoshea wa upweke basi inatakiwa tuwe nao kwa ukaribu zaidi. Mtoro TV tumeweza kufika hapa kama nilivyokuambia, na kama unavyowaona vijana wa Mtoro TV wakiwa wanafanya lile jambo la kutoa iftari hii ya maji, lakini vile vile kutoa tende, kuingiza katika kituo hiki ambacho kama unavyoona kuweza kuftari na watoto hawa. Binti Faraji ndio niko hapa kama nilivyokuambia, ambaye mtangazaji wako wa siku zote tangu tumeanza kipindi hiki, na tayari adhana ya magharibi umeweza kuisikia kama hivyo.
Kwa majina naitwa Abdulhakim Mohamed. Nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati. Asanteni sana kwa ujio wenu, tunafurahi sana, tunawapenda. Karibuni tena. Mwenyezi Mungu awajalie moyo huo huo, msikate tamaa. Mwenyezi Mungu awajalie kila kwenye kazi zenu, Mwenyezi Mungu awazidishie vipato, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri, mjalie na umri mrefu. Kwa pamoja tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Asanteni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina azaban nar qina azabadin. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Sayyidina Muhammadin raufur rahim sallallahu alayhi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya musahila shadid wa ya munaila alhadid bifazli.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia ni iftari na Mtoro TV, ambapo kwa siku ya leo mashallah tumeweza kutembelea kituo hiki cha Umra Orphanage Center na tumeweza kupata dua kutoka kwa watoto hawa yatima. Kwa kila ambaye ameweza kuhakikisha tumepata maji, lakini vile vile tumepata iftari ya tende, basi Allah azidi kumfanyia wepesi kupitia dua ya watoto hawa mayatima. Lakini tu nikwambie, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kuchuma yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Tuko katika kumi la pili, kumi ambalo la kumwomba Allah atufanyie maghfira katika yale ambayo tuliyokuwa tumeyafanya. Hii ni ibada. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuwa miongoni mwa wale ambao watakaoweza kusababisha tunapata maji, lakini vile vile tunapata tende kwa ajili ya kuftarisha, basi karibu sana. Nambari ya simu inapita kwenye skrini yako hapo na utaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja ili basi tuweze kufanya jambo hili la kheri kabisa la kuweza kuftarisha. Na nimekuambia tu ama nikukumbushe, mara zote umeweza kutuona Mtoro TV na iftar tukiwa katika traffic jam kuweza kuhakikisha yule Muislamu ambaye anarejea nyumbani anapata iftari hii ya maji pamoja na tende. Lakini kwa siku ya leo imekuwa ni tofauti. Tumeweza kufika katika kituo hiki cha Umra Orphanage Center kuweza kuftari pamoja na watoto hawa mayatima ili na wao waone ule upendo wa Waislamu na wajue namna gani ambavyo tunaweza kuwakumbuka ama tunavyowakumbuka kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Mpaka kufikia hapo, Mtoro TV hatuna lilokuwa la zaidi katika iftari na Mtoro. Mumba binti Faraji ndio nilikuwa hapa, lakini kwa upande wa kamera yupo Jafar Chings pamoja na Zuberi Kisule. Mpaka wakati mwingine, nikutakie Ramadhani karimu.
Hii ni Mtoro TV.